Kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo tumeona taarifa za Aweso Aweso kurudi tena KMC na kuibua hisia tofauti sana hasa kwa mashabiki wa Simba. Sasa nimeona msemaji wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ametoa taarifa ama amewacheka ama amewakejeli Simba kwa hili. Anasema nimeona taarifa kuwa imeamuliwa Rasta arudi kwenye timu yake ya halmashauri, bilioni 7 wameangukia pua. Anasema huu unakuwa usajili wa pili wa mchongo uliofanywa na bilioni 7 kwenye dirisha hili kubwa. Ilianza kwa yule beki kutoka Tanga wakamtambulisha kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku hajaonekana. Timu imeanza kambi ya msimu mpaka imemaliza, kijana hayupo. Rasta naye wakafanya uhuni mwingine, club ikaingia gharama za tiketi ya safari, kambi, pengine hata mshahara na hela za posho baadhi washampa. Leo mamlaka zimeamua sio mchezaji wao. Bado kuna kesi ya yule kiungo wa Singida mwenyewe wanaendelea kudanganya kuwa ni miongoni ni mgonjwa, lakini ukweli ni kuwa hawajui hatima yake. Yote haya ni uthibitisho mwingine kuwa bilioni 7 ya Mudi inatafunwa kihuni mno. Na hiki kilichotokea kwa Rasta ni funzo kubwa sana kwa wote wanaoamini kwenye uhuni, ujanja ujanja na usela. Football ya kisasa haitaki kona kona. Hivi unakwendaje kuiba mchezaji wa watu bila kufuata taratibu? Mambo ya kizamani mno hayo. Haya, kasharudishwa kwenye timu yake, wataanza sasa kukimbizana kusajili mtu mpya asiyekuwa na maandalizi, au ndio wataongeza milioni 200 wanaotaka halmashauri? Ukijumlisha na striker wa goli moja anakuja na hiyo ya 200, bila shaka watafunga hesabu za bilioni 8 na sio bilioni 7 tena. Anyway, hayanihusu. Mashabiki wanaoburuzwa na wanaoburuza wote ni makolo. Hicho ndicho alichokiandika ALLY Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na dongo hili linaloendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Comment zimekuwa nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment zinasemaje juu ambacho amekisema ALLY Kamwe. Anasema mashabiki wa KMC wa mchongo tujuane hapa, kamati ya roho mbaya. Anasema bado utasikia tena Debora. Okay, anasema mpaka waseme lile goli dhidi ya Mamelodi lilikuwa goli au sio goli. Anasema nimekutana na Kolo, nimemshtua KMC hao kakimbia kweli. Anasema KMC wa mchongo like hapa. Anasema peleka moto mpaka waseme walifungwaje goli moja tu. Anasema hii andiko limekaa kichonganishi na nimelipenda. Anasema na hapo bado ligi haijaanza, yaani makolo kupumzika ni labda wahame timu ila mateso watayapata sana. Anasema ni humu tu tusubiri striker wa milioni 530. Anasema wewe jamaa utawaua wenzio. Anasema ukisikia wachambuzi wa mchongo kuongea chochote, ingekuwa Yanga hapo saizi Insta hapa ingiliki. Anasema hizo transfer errors zingetokea Yanga ungesikia maneno ya wachambuzi uchwara. Anasema mkuu, kwenye bilioni 7 kuna hela alipewa Israel Patrick kwenda naye amerudishwa, imepungua, jamaa amegoma kurudi kambini. Hii hujaijua ALLY Kamwe. Anasema hayakuhusu nini mambo ya Simba, yanakuhusu nini mambo ya Simba? Anasema pale kwa Rasta walipata mtu, ila utapeli ndio umewaharibia. Anasema unajitutumua ili angalau umfikie Ahmed Ally, lakini ng'o. Anasema we inakuhusu nini? Mbona pale tuna malizana na Rasta na baki unyamani. Anasema acha nianze na emoji ya kucheka na nimalize na emoji ya kucheka. Kiufupi na nukuu kwa emoji. Hii picha hii, anasema mashabiki wa KMC toka utotoni tuko hapa. Anasema mzee Mpili ni balaa. Anasema na nimefurahi sana, Simba ni matapeli. Anasema cheko gani hilo la mzee Mpili? Anasema unachambua au unasema klabu yako? Unajua msingi wa kazi yako, do you have KPI? Unalipwa na Yanga kuisemea Yanga, unatumia muda wako kuichambua na kuiongelea Simba na kuipromote Simba zaidi ya watu wanaokulipa. Hii hai make sense boss. We don't want peace. Anasema kaka, bila saba ipo tena jamani, imepungua kidogo. Safi, na wewe ndiyo afisa pekee mwenye maarifa ya kuiongelea Simba kifasaha. Hakika posho yako unaipata kwa ufanisi mkubwa, ila ujue tu Mudi ana pesa hizo 200 atatoa, na kama vipi Atakulipia pango na wewe bwana mdogo. Huyu hapa anasema ukishiba supu una tabu sana bado tena na mchana. Anasema bilioni 7. Anasema Samuel 22, maana mawimbi ya mauti. Okay. Anasema unavyoandika na kamwili kako kalivo huwa navuta picha. Okay. Anasema huwa navuta picha namna ambavyo unafanya. Huyu hapa anasema anayefurahia Kolo kuteseka hivi gonga like tuwai muda mchache, simulia huku unalia. Anasema kwani kuna shida? Anasema mzee Mpili meno ameuza. Anasema chizi haachwi asili yake, kazi kubwa bwaja tu. Yote hayo unaandika ya klabu nyingine. Do Simba tuna wasemaji wengi. Nilifikiri umehamia Simba, kumbe upo huko huko. Kila kitu kinahitajika elimu. Anasema kuwa Kolo ni dhambi kama dhambi zingine tu. Anasema mwaka huu kazi wanayo. ALLY Kamwe, timu yako inakuhusu nini mjomba? Mbona kuto kuandika habari za Simba au tukuajiri? Mimi ni Simba damu, ila bilioni 7 tumepigwa. Anasema ila sio mbaya, wakijumlisha na goli la Kibu jumla wanakuwa na goli 2. Alafu wanataka kombe wakati kiongozi wao matapeli. Anasema mzee Mpili meno yote hana. Karibu tuache bana, kwani tumekuomba chumvi? Mtoto wa kiume jishikirie. Anasema kama hayakuhusu umeandika ili iweje 7 bilioni, ila ipo siku Mudi atazila. Anasema sawa semaji la Simba. Anasema bado hawajasema Makolo. Was necessary kutumia hako kapicha kasemaji, ila semaji wewe. Anasema halmashauri ya Makolo. Anasema kuna kolo mmoja nimemuonesha taarifa saa hiyo hiyo eti kukawa mchambuzi. Tuliofurahi like hapa KMC wa kukodiwa kwa muda tuko hapa. We kijana ni wai mzee wetu Mpili umemweka hapo, mzee wa kimujini mujini. Anasema sishangai kwa hiyo bilioni 7 ishapungua da. Anasema hicho kicheko ndio kinaniuma zaidi. Anasema kikundi cha wahuni hiki. Anasema waache tucheke wote, maana halisi ya ubaya ubwela ndio hii nimeiona kuanzia kwenye usajili mpaka management. Anasema ila wenzetu mpaka huruma jamani. Anasema usela wa kizamani sana. Nasikia Debora naye haya sawa. Anasema wasamee Makolo hawajui wanashabikia nini. Sema wanashindwa kwenda na plani kukurupuka tu, siwampe kazi hata brother K. Anasema kwa hiyo kwenye ile bilioni 7 imeshapungua ngapi? Anasema hii timu ishapoteza mwelekeo, kifupi hawa ni Makolo. Comment ni nyingi sana juu ya sakata la Aweso Aweso ambaye amerudi zake pale KMC. Taarifa zimekuwa zikisambaa na tayari ALLY Kamwe ameshatia dongo lake hapa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. What's your comment? Tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.